Ulizaliwa area gani?
Kabete.
Yeah.
Nimezaliwa Kabete. Ian pia ni msee wa Kabete.
Yeah.
Lakini anasema anatoka huko Lower Kabete.
Yeah.
Lower Kabete, kuna Lower Kabete na Upper Kabete.
Yep. Mhm.
Yeah.
Mm.
Oh.
So Lower inakuanga ya watu mabombe kwenye Ian ametoka.
Yeah.
Iko nini, eh?
Yeah. Yeah.
So mi I think nilikuwa midpoint juu mali wazee wangu wana stay ni katikati ya Lower Kabete
Mm.
Mm,
Yeah.
na Upper Kabete.
Mm.
mm,
Kuna mtaa huko zinaitwa 87, kuna Kino, kuna N,
mm.
Mm.
kuna Muthiga,
Yeah.
Yeah.
you know. Hizo ndo mtaa nimegrow.
Mm,
Oh, okay. Na nini chuo? Chuo uliendaga primo?
Raima hii ni funny, nimesomea shule 8 primary.
Yeah. Kwa nini?
Mavitu tu za farm yani.
Mm.
At that time my dad and my mom, this is very unwise of me, najua hii ikionekana itakuwa like my dad and mom walikuwaga tu na, but sasa hivi vile nimeziona na wase wengi si
Yeah. Yeah. Yeah.
mm,
feel shy juu ni vitu zinafanyika.
Mm. Yeah.
mm,
My dad and mom walikuwaga na issues back to back, back to back.
Yeah. Mm.
mm,
Mm.
Wewe umeonekana nini, ameenda kwa madha yake.
Yeah.
mm, mm.
So mother ananiiba.
Mm. Mm.
Naenda nasoma na yeye huko kwa shosho yake shule zao mwaka kaa moja.
Yeah.
Narudi huku, ilikuwaga hivyo. And it happened that way till class 8.
Mm. Wow, okay.
Wow, okay.
Alafu waka make peace.
Vile mzae alilipa dowry.
Yeah.
Unajua kwa African culture kuna kuwaga na hiyo umechukua mdemu wetu lakini hapana kama hujalipia, so unapata mnasumbuanaga tu na mother in law wako ufala tu.
Mm. Yeah, haujailipa. Mm. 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 Yeah.
Mm,
Like there's a time my mom alifanya operation ilikuwa ya goiter.
Mm. Mm.
mm,
Right, she had a small, it was a very small whatever.
Oh. A lump.
mm,
Unaweza dhani hata ni mtu mnono.
Mm, mm, mm.
But it's unaambiwa it's, I think it was sijui lack of iodine. Kumbukaga nikiwa class 5 hapo.
Yeah. Yeah, goita, naikumbuka.
So nakumbukaga my dad by then alikuwa anafanya kazi I think Capital FM as a credit controller.
Mm. Mm. Mm, mm.
So nakumbukaga manzee akistruggle juu job ya media vile hiyo time anamaliza anaenda hosi
Yeah. Mm.
kuona mother.
Mm.
Mother alikuwa Kenyatta hiyo time. So nakumbukaga day fulani tumeenda na mzae tunapatana na shosho yangu sasa, my mom's mom
Mm, mm.
mhm.
Mom, yeah.
na sister yake. Shosho na sister, yani auntie ya madhangu.
Yeah.
Uh-huh.
Wako hosi before sisi.
Mm.
Mbe wewe ni mwanaume unakaaje, you know?
Uh,
Mi legit nimeona struggle ya mzae wangu, you know?
Yeah.
But sasa ndio nimekam kuona hizo vitu zizi kuwa. But sasa wako poa, thank God, you know.
Yeah. Yeah, so hizo beef ziliisha tu vile youth iliisha, beef zikaisha.
Vile?
Because unajua pia kile susahau, the first time tuna meet maparo wetu, they are still youth. Unajua su assume ni wazee, but wanakuwaga ma youth.
mhm.
Unajua ukiwa youth
Mm.
Alikuwa mayangi.
kuna ile buda anaweza kuwa anaona, bado anaangalia madem kadhaa.
Hey, ilikuwa na so me like my mom ametoka I would say in a well-to-do farm than my dad.
Unajua hivyo? Yeah. Oh, okay.
So kwao huko ni watu wako na mashamba wa nini hizo side zao.
Mm.
So my dad ni hustler lakini amechop intellect, you know.
Hustler. Kenya kwanza. Yeah,
Eh.
And I love my dad so much.
intellect, yeah. Yeah.
Napenda mother yangu, kila mwanaume anapenda mother sana, lakini budangu hata akiwa na inconsistency zake nampenda sana juu like influence zangu za mziki, everything ni yeye, because he put me on to Kenyan wasanii.
Yeah. Mm, mm. Yeah. Mm.
Hadi nimekaa na wasanii wazee kuniliko, nawaambia wasanii nasikizaga, anashinda buda wewe ni uko na miaka ngapi?
Yeah.
Na all juu mzae kuniput on kwa hizo mziki, you know, Daudi Kabaka, Fundi Konde, akina Dr. Nico, akanipeleka to the Europe market. Kuna wasanii walikuwa wanaitwa Bee Gees,
Yeah.
Mm,
Bill Withers, you know, Miriam Makeba nilikuwa namsikiza mpaka ananiambia story, huyu aliolewa na jamaa anaitwa Belafonte
Mm, mm, mm. Yeah.
mm,
Yeah.
wa Jamaica. Na Belafonte is very instrumental to scat music ya Jamaica.
Yeah. Mm, mm.
So it's like naangalia sasa ndio unaangalia una wa yenye kenye mzaa yako alikufanyia manze.
Mm. You.
mm, mm. And so when you become a man, you start appreciating.
Mm, mm. Mm, mm, mm.
Unajua ukiwa mtoto ulikuwa unaona huyu mzae ndo anatuleteaga shida huku.
Yeah.
Analewa, so hadi una justify, unaenda kuside na madhako juu, una
Mm,
Yeah.
justify everything, huyu ni mbaya, you know.
Mm, mm.
mm, mm,
But sasa ndio unakam ku realize, you know, nomenclature yako kaa yote ni yeye yani, but Yeah, hizo zilikuwa tu yani wakiwa mayoungin, but thank God sahii wako poa, is one of the nawapenda sana yani.
Mm. Yeah, yeah. Mm, mm. Yeah, 'cause mukumbukaga nikiwa mjunior, like one of the few arguments nishaionaga ya madha na nini ilikuwaga hizo siku hakukuwa na text, but ilikuwa kuna madha fulani alikuwa ameonekana na buda, so amekuja kejani, madha amechachisha, amechachisha kabisa. Alafu najua at that time you always side with your mother, najua hivyo, 'cause we ni mtoi.
Yeah.
Later in life I could not be faithful. Najua sasa nakumbuka buda, niko like, I understand.
Unajua imenipata eh.
Yeah, 'cause kile tukiwa watoi susahau kwa budako madhako ni dem fulani, najuaga hivyo. Su assume, unaelewa vile su revere mamadha zetu, madha ni dem fulani.
Aliamua kusettle naye.
Yeah, so budako aliamua. So na understand hizo manini. I think tumecome from a society that right now it's when we are able to accept our parents had flaws, and these flaws had nothing to do with either of them.
Yeah. It's life, man.
Yeah, alafu
It's life. Kwanza vile umesema hivyo, mtu akishapitia ujione pia uko na hizi inconsistencies.
yeah.
Ah, unaacha kujudge manze hadi unaona.
Yeah, unacheki.
Kwanza sahii ni worse juu tuko na technology.
Yeah,
You can imagine mzae
Yeah, it's worse.
technology ni mbaya.
wako alikuwa anaona mademu wangapi kwa siku, labda mwenye tu anawork naye kwa job na akirudi wa mtaani.
Yeah.
Bro, sahii kiasha tu simu hivi
Unawacheki cheki.
Wako in alphabetical order.
anawacheki wakiwa in their right, ready to consume.
Yeah. Si ndio jo.
Hizo umesema hizo beef za mapero zilimalizwa na mang'ombe.
Nasema hivyo, but I feel in my culture, culture yenye wazazi wangu wametoka, dowry is a very important whatever.
Yeah.
I mean, in African, most
It's very.
Yeah, African.
African cultures unapata dowry ni kitu important sana.
Yeah.
So nakumbukaga my dad akifeel he's not much of a man juu hajaienda, like alienda late. Nakwambia nikiwa class 8, nikiwa mbigi ndo alienda. So it's
Mi sijaishia bado jo. Mtoi iko 3. I'm late.
but sasa unajua sahii watu si tuko cosmopolitan, bro. Sahii kuna intermarriages. Mi naangalia Kinyia na nibamba, tunapata watoi. Watoi wangu wanapatana na Masai ndauo. So it's like sahii hizo vitu ni kazi na
But still important, 'cause hata mi nime marry outside, but still kuna hiyo element ya ukimit an African father, mtu feel like I owe you something.
Yeah.
Najua it's not a must, but una feel like niko na owe kitu fulani.
Ah, true.
Yeah.
Ujakani iko?
Ari?
Ujakani iko?
Yeah, ujaka niko lazima ulipe.
Okay.
Yeah, hata Uluyani. Uluyani si mi kuna bro mbigi alipass. So batako amemaliza kulipa mahari, ilibidi jo tupeleke jo. Yeah, ndio hao ndio wakubaliwe ku attend funeral. Now the in-laws, we had to tukue tumemaliza noma.
Yeah. Aya.
Hata kikujua ni lazima mlipe jo.
Wow.
Yeah.
Na kuna stipulated price ya mdem ama standard
Zizi sa hiyo time mna negotiate, yeah, alafu mna toast. Sa kutoast ni chang'aa jo.
sa negotiate?
Chang'aa ililetwa.
Oh, mna negotiate on what basis sasa? Ako mrembo sana
Ilikuwa inakuwaga tu ile tu,
ama alikuwaga eh.
hata sijui ilikuwa ina negotiate aje, but mi najua tu ilikuwa inabidi tupeleke ng'ombe
Wow. But it's beautiful. African is beautiful, man.
yeah. So nini, siblings mlikuwa ngapi familia?
So I'm a third born of three.
Yeah.
But third born of three.
Oh, ndio last born, eh? Yeah.
Siharibu kitu mzuri.
Zizi. Mi pia ni last born hapa. Mi pia ni last born, so.
Bana, spendi juu watu hufikiria ukiwa last born lazima tu ukuwe mtu tu kijana ameharibika, spoiled, entitled.
Yeah.
Mi kwanza masiz wangu, I don't think walipitia stress yenye you can imagine unapitia uko kwa daro na mastudio wanaongea kuhusu, "Hey, you guy, have you listened to this?
Yeah.
Hey, me and my dad were watching." Hey, mi niko like, "Buda, tulikuwa vita jana mtani."
Okay.
Nilikuwa nasikia matusi manini. So inakufanya kuona mature sana, like for your age.
Yeah.
Hata mbeshte wako anaweza dhani we ndo G kwao, lakini najua we ndo youngin kabisa.
Yeah.
Ili inafunguaga msee sana. It's a blessing pia kwanza kuelewa these things in deep. So mi nilikuwaga hatuku spend so much time with my sis because of shule nini na hiyo time nikienda kwa mother.
Yeah.
So my sis is from a different mother, right?
Yeah. Yeah. Oh, okay. Yeah, that's your both.
Yeah, both of them actually. Yeah.
Oh, okay.
So me, I'm from But saa tulikaa na masizo wangu wote, tuligrow pamoja.
Na madhako. Yeah, mkagrow as which is dope.
Manze.
Yeah. 'Cause hiyo mostly unaja happenigi kuna kuwaga na like ikiwa different mothers, kuna kuwaga nako ka underlying issues zile zinakuaga.
Mm.
Yeah.
But ni interesting vile umebonga juu ya, 'cause I don't think as African men subongaga juu ya hiyo, the fact that most of us, that's something we also, 'cause musemaga nikiangalia family side yetu, mother na buda alikuwa naletanga juu.
Mm.
Mi one thing muwaga nime respect ya buda ni nikiangalia the other side, like masista za mother, kuna moja masista za mother alikuwa anapigwa kabisa, nacheki. Sisi buda akuaga na hizo. Buda alikuwaga mtu wa kutoa vitu nje. Just go back home.
Na kuvunja maglass.
Ana buda ako anavunja kitu yote. Hata mi sivunjagi kitu.
Alikuwa anajua he has to pay for it.
Alikuwa tu anajuaga, like I don't know how, I don't know if kama si tulikuwa weird, but somehow as much as kulikuwa na tu closet, hakukuwa na, kuna nguo zilikuwaga kwa sanduku full time, as if you are traveling.
Mm.
Kitambo kulikuwa na vile sanduku zilikuwa zinatumika kaa sanduku, like you'd have.
Yeah.
So buda alikuwa anachukuaga tu vitu, anaziseti zile ziko nini, alafu anazifunga, alafu anaziseti nje. Kwa like, now you can go. 'Cause buda alikuwaga wale wajaka wa vilami, just go, alafu anafunga mlango, alafu amejam, nacheki.
Mm. Sasa hiyo uko wapi?
Yeah, but hakuwa na get physical, which I respected,
Yeah.
Eh.
Yeah.
'cause when I look at my aunts zangu, kuna anti yangu fulani iliyoitandikwa mpaka the next time vile like sasa anko yetu alienda ku make peace, alivunjwa na alivunjwa saa ocha kwetu, anavunjwa vile akampiga like sister, unacheki. So this was so normal in that society that if you didn't see so much violence, you just saw your chaos.
Yeah. Crazy.
It's like we just never talk about it, but it was
Me, 'cause hata mimi like, mind you, this is the first interview I've ever talked about it.
yeah.
Mm.
'Cause vibe pia, I feel, si feel ni kitu na ni facade naeka. Always unajiekeaga, it's like hizi vitu ukianza kuzieka out there watu wataanza kuona kama victim. But sio hivyo, we still make it through life, we still unakam kupata hata kuna values uli get out of that.
Yeah.
Of course kuna negative influences zitaget kwako, you know. Definitely if you grew up seeing this kind of thing, itakupea trauma fulani, itakupea unapata, 'cause hata mimi nilijipata, it was very hard for me to commit to, I'm not saying my dad had commitment issues, but it's like I used to see hii kitu inaweza lead to mali wazai walikuwa mambo ya relationship.
Uko.
So hata ukipenda msee uko like, uko na madoubts mingi sana, you know, na inafanya uji withhold kwake,
Mm.
Yeah.
inakuwa saa chaos, you know, na unapata hizi vitu zilikuwa imprinted ndani yako bila kujua.
Yeah.
Mm.
So it's poor ourselves to talk about it and see, get over it.
Alafu I feel like yo, there's a certain generation where this was the norm. It was actually strange when it didn't happen.
Wallahi.
Unacheki?
Mm.
So kulikuwaga na hiyo level mpaka kuna so joke ati uko napata mabuda wako kwa bar wanakunywa, wako like, leo si tuende nyumbani tupige mabibi, alafu rasi naenda kejani zina cause chaos, cause like ushaisikia hata UG kuna
Eh, eh.
Juu nasikiaga hizo form.
certain cultures ile kuja ipiga wife anajuaga haumpendi, anazusha, yuko wewe,
Nimekaa UG, Hujaipigwa,
Mm.
yeah, kwani sijai kukasirisha? Uko like, zi mi nakupenda. Iko zi nitandike kofi. Uko like, nitakupiga ile.
So uko viboko si enough.
Yeah.
Unapata ile sign ya kuelewa ya mdemu ni kama ile ya Wamasai, unaga meno za mbele.
Oh.
Jo kidevu ni.
Yeah. So kuna hizo nini zile za so kwani gap yako na masis ni how big ndio unasema haukuwa, so wote wawili
Eh.
Wote wawili.
haukuwa?
Kulikuwa na the elder sis yangu na the second, which is now Njeri Photography, yeah.
Njeri. Yeah.
Haikuwa bigi vile, but relationship yetu ilikuwa poa sana. Njeri alikuwa cool sana. I think time nilikam ku get high in my life ni nikiwa in Raima, akifunga ngara na kam, because most of the time what used to happen now, me I got so fond with my cousins from my mom's side.
Yeah.
So every time ilikuwa nikifunga shule naenda side za Ocha, which is huko Kidhunguri, Kiambu.
Chua. Mm. Mm.
But my mom now lineage yao iko different because kuna Ethiopia ndani yao pia.
Yeah, oh, okay.
No.
So nilikuwa naenda huko, so mi nilikuwa fond sana na makuzo wangu wa my mom side. But nikirudi juu Caesar, nikiambiwa Caesar amefunga, na stay Na nirudi na stay mtaani. Nikifunga high school narudi na stay mtaani. So mi na Caesar alikuwa lyricist mbaya,
Yeah.
Mm. Yeah.
alikuwa cool sana. Alikuwa na nikienda shule visiting, uko na msiza anaweza rap.
Yeah.
Unasikia poa, unasikia wewe nyinyi wajanja na ni Nairobi tena.
Yeah.
Oh, okay.
So ilinipea hiyo sense of belonging pia, regardless of what I was going. There were schools I used to study, bro, and I used to feel like I'm the least of the least of the least.
Yeah.
Not economical wise,
Yeah.
but social wise.
Yeah.
Una jam tu kusikia wase wakiongea fond stories of home.
Oh. Mm.
Eh? So huu mko na madha yako tu ama mko na budako tu.
Mm.
Mm.
Yeah.
Walikuwa naniiba hivyo.
Mm. Mm.
Mmoja anasema hii time uendi na mtoi uendi na my son.
Mm. Mm. Mm.
Iko na nibamba mbaya. Lakini sasa ndo una laugh about hizo.
Yeah.
Kuna shule niliendaga, my dad alinipeleka sasa.
Mm.
Akasema umeenda uendi na kijana wangu.
Mm.
Nimeenda nikapata wakifanya teo.
Mm.
So nikakaa walikuwa naweka desks, ni kama teo ya class 7, I think ilikuwa class 7.
Mm.
Wakaweka desks ziko far apart. Mi nikaletwa tu. Nimeadmitiwa leo na nikalie mtihani.
Mm.
So mi niko wah, kunaenda aje huku? Nikauliza mwalimu naweza enda washroom?
Mm.
So mzae amemalizana ameenda. Nimeenda washroom mimi juu niko na stress tu yani.
Mm.
Kwenda washroom na cheki madha.
Mm.
Amekuja chini ya na amekaa na shosho yangu kaniambia ni aje tuende.
Yeah. Yeah.
So mwalimu anashindwa, hey, watu hadi wanashindwa, huyu kijana amekuja leo, amekuja hapa, yani maisha yangu ilikuwa kama movie.
Mm.
Mm.
Nimerobiwa pia, but ni wase napenda, so siwezi.
Yeah.
Nasikia mzae amepigiwa pia na mwalimu, mtoto amechukuliwa na class 7.
Hiyo time uko class? Class 7. Oh, okay.
Mzae amechukuliwa pia, nimechukuliwa na madha na shosho yangu. Mzae anapiga simu, anapigiwa simu na mwalimu, anaambia, huyu mtoto umeleta amekujiwa na mama yake kwa fence.
Yeah.
Juu yes kwa gate tungemkubalisha, lakini amechukuliwa kwa fence, amemconvince akaenda.
Hiyo ni boarding.
Si boarding.
Day bado.
Day, because ilikuwa close na mtaa.
Yeah, okay. Yeah.
Ai, mzee anasikia hivyo anapigia. Sasa nakumbuka tukiwa kwa gari, kwa shosho yangu na shosho yangu na madhangu akipigiwa, buda akithreaten, mtaona kenye mtaona nyinyi.
Mm. Mm. Yeah.
Huko kote mtashikwa.
Oh.
It's like, it's emotion tackled
Yeah.
Mm, mm.
with anger.
Mm, mm, mm.
But like, niko naziona zikiplay out. So you can't be the same, bro. Watu ukienda shule unajifeel kuna kitu una lack.
Yeah.
Ama studio unaona wote, kila mtu unaona ako above you.
Yeah.
Mm.
Hata ka intellectually uko better nini, hey, una feel mi kuna kitu na hata, mi kuna kitu.
Especially as a teenager. Sindio?
So una carry hiyo stigma forever.
Mm, mm. Yeah.
To some point, even now niko na mabeshte wananipeaga nini, yo bro, life yako imekuwa mi tulikuwa napelekwa na mzae hivi na madha wanaenda wanatu shit, mi sikuwa na hiyo kitu, you know.
Mm. Mm, mm, mm. I think
But sahii Mungu ametubless. Kwanza juzi tumekuwa trip fulani, tumeenda Udhumo, tumeenda wapi huko.
mm.
Ilikuwa hizo ndo vitu unakam kucherish sahii.
Yeah.
Mm.
Yani it's never too late, yani, for anything.
Yeah.
Usichukue kila kitu na usiji, this is the take out of history yetu yote.
Mm.
Yeah.
Story yangu ni isho msee, hakuna kitu inafaa kukudefine. Wewe ndo unafaa kudefine kitu yako, na in any case hizo vitu zinakubuild kuwe strong.
Mm, mm. Mm.
And I'm sure kuna wase wengi sana wana relate wenye wanasikiza hapa,
Yeah.
Yeah.
wako na hizo stories kwa life zao.
Ni wengi.
Ni vile tu mtu unaogopa, hey!
Mm.
Mm, mm.
Mm.
Yeah.
I think pia nishaambiaga hiyo, nishamentionigi kitu like the fact that ukibonga juu ya mother kuwa na Ethiopian nini, the other half ni Kikuyu ama tishabongaga juu ya the fact that the Kikuyu woman anakuwaga empowered, na empowerment hukam na hii flow moja, kuvumilia waga harder than if you're not empowered.
Yeah.
So unapata wase wengi wale madha zao wamepitia worse, but walikaa, so haoni. So chiki vile the fact madhako alikuwa anatoka ndio unacheki
Yeah.
Mm.
hiyo nini.
Mm.
But raya mingi hapa, hata ukicheki gile attitude wase, ukiona tu mse yote yuko na hiyo akijam na dem anataka hata kuget physical, ni juu aliona budake akidu. Unajua kuna zile vitu si uonaga, so unacheki, alafu unapata juu madhake alistay, haunderstand kwa nini hu dem yake wa saizi hastay.
Mm.
Unachekila ye kuna, so kuna hiyo nini, so unaweza fikiria, but mi naweza sema ukiniuliza juu hii case yako, naweza sema like it's happened to over 50% of
Yeah.
Yeah.
Kenyan families,
Mm.
And people don't talk about it, but tunaleta hiyo imprint kwa the next generation, next
over 50 people, no one talks about it.
Mm.
Yeah.
generation.
Mm. Mm.
Yeah, manze.
So na kama unapata the modern woman unashindwa, hey, kunaendaje?
Mm. Mm.
Alafu sasa nini, So ukibonga juu ya we na masista zako kwa different mothers, inamaanisha Buda alikuwa single parent now sista zako wawili ama walikuwa
Si alikuwa sana madhangu. Mi buda, story yangu na buda na madhangu walipatana high school. Alisomea senior chief Koinange. Sijui kama ushaisikia hiyo shule.
Kiamba.
Ilikuwa so budangu alikuwaga A levels nakumbuka, form 6, form 5, form 6. Sa ananichapiaga hizi story, mother alikuwaga I think form 2 hiyo time.
Yeah.
But it was a kind of mixed school na ilikuwa elite elite. So nini hiyo ile kupromisiana marriage mkiwa high school nini, but wana split.
Yeah. Yeah, walimit mapema hivo.
So me as I get it from my dad, buda alikuwa ambitious sana na 'cause unajua vile unakuwaga ukipata mdema ametoka kwa family iko na do, inakupeaga ambition fulani, unajiona mi lazima maisha yangu ikuwe serious yani, lazima ni siwezi angusha huyu mdem, unajua.
Yeah, okay. Yeah. Yeah. Lazima. Yeah.
So my dad actually wanted to do flying
Oh.
na akapata hadi PPL, private piloting license.
Yeah.
So that's why even me doing aviation is like it also happens again in African culture.
Yeah.
Mzae anataka kuona dream zake in you.
Yeah, zikigo through.
So alinipeka hiyo passion nikiwa mtoi sana. So but ikafika point akashindwa jo, it's an expensive course.
Yeah.
Unajua ye alipata sijui beshte fulani huko alimfunza, akaona kijana ako na passion nini na ni mwalimu. My dad alimaliza shule akaanza kufunza huko shule inaitwa Kanyariri.
Mm.
Huko alikuwa mwalimu huko.
Unaiona? Mhm.
Yeah.
Mm.
Ni huko kwa mabombe nini. Alikuwa anafunza huko, ni shule zilikuwa huko hizo side za
Yeah.
It's along the road, eh?
Kabete.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So it's like alikuwa mode akajifanya flying, ikakosa kuwork. So akasema mza yake ni aje, nimepewa chance ya kusoma kwa hii shule, mnahitaji dom. Akaambia guka yangu nifanyie the late, nifanyie harambee.
Yeah.
Guka yangu hakuwa anapenda vitu za aibu, you know.
Mm.
Yeah.
Yeah. Mm.
Ai, hizi ni makosi gani unaenda kufanya wewe? Mabeshte wako wameingia kazi na wanafanya poa, wameoa, wewe unafanya nini na makosi zako? You know, the thing unasingiziwa tu is marriage, you know.
Yeah.
And that's what happened. So my dad nani, alafu tena later akamkupatana na madhangu. Mother sana nichapiaga hii story.
Yeah.
Mother went to a sewing school because alipenda fabric sana, vitu za fabric sana. Sahii ako at least wanafanya kazi poa sana place inaitwa St Joseph the Workers, iko place kubwa sana wapiga kazi.
Yeah.
But sahii hiyo time mother alikuwa anapenda sewing, akaenda kole, but sijui nini nakwaga mademu kwa delusional.
Yeah.
Women don't fall in love, they fall inside love.
Yeah.
Yani mother at hiyo time ali go back akaanza kutrace huyu mzae anaishi wapi manze.
Yeah, oh.
Anafika kwa gate, kwa gate anaambiwa unafanya kuja kufanya nini, huyo alioa,
Yeah.
Mm.
you know.
Oh.
Ah, yeah. It's like you kurudi hard. Alafu alikuwa anabeba mother ametoka place kuna wealth, lakini si wealth si wealth liquid,
Mm.
Yeah.
ni ile mafarm na nini, mko na land, mko na whatever, you know.
Ni farm za makofi.
So it's like alikam nakumbuka akiniambia story, alikam amebeba mawaru manini, amekuja kuona boyfriend wake, you know, amemletea vitu hadi ameambia wazai wake, nimekuja kutembelea boyfriend wangu.
Yeah.
Anaambiwa, you know, the only place they used to meet ni kwa simu, ati sijui unaenda tao, sijui una book timing nini, vitu kaa hizo.
Yeah.
Alikama akaambiwa, yo, mse alioa, unadu. Mother semaga alirudi hiyo mtaani kwao, hiyo depression yenye tunaongeaga sahii, hiyo alikuwa nayo proper.
Yeah.
Anaingia mat proper, haelewi kenye anafeel, you know. But later ikafanya hivyo, my dad na the first wife hawakusikizana poa nini.
Haikuwa maybe jua we alikuja kwa gate na alikuja kwa gate ule we.
Sasa sijui hiyo, sijui details.
Yeah. Wakuzio ndio kitu kwa nakuuliza. Sasa masis wako wawili waliraisiwa na buda ama na madhao?
I think walikuwa, there's a time my dad and her first wife were together, but wakaraisiwa, but I don't know, for some reason mi tukiwa na madhangu na nani nilikuwa naona masiz, so sijui ilikuwa agreement gani.
Yeah. Yeah, mlikuwaga wote mkiwa pamoja. Okay.
I think ni hiyo time walikuwa sha kosana or something, I don't know. Hizo details sijui.
Okay, but that's actually good to hear.
Mm.
Yeah.
So mother To a point hata sizi yangu the nje tunafaa, mi nilikuwa na believe ni blood sis, blood sis.
Yeah.
Hata saa zingine nilikuwa na msee na unaona vile unasumbuaga msizi design, unaona huu wenyewe ni
Yeah.
Mm.
sizi yako kabisa. But it doesn't take away anything. She's still my sister.
Yeah, she's
Mm.
It's probably sahi life na biz, kila mtu za kwa we don't talk as much.
still.
Tunapatana kwa mafamily gatherings siku hizi, but ni life too.
Yeah.
But it doesn't take away anything from her being my sister.
Yeah. That's nini.
Yeah, so hivyo ndo niligrow manze, Kabete hivo, the third born of three.
Oh, okay.
Mm.
Na Seko lishep.
Siko nilienda Kahuo Uhuru Boys, iko Sigona Zambezi,
Yeah. Yuko wapi?
Mm.
hizo side za Limuru. Hiyo sasa ndo ilinifungua wings za kwa the musical side of me yani.
Okay. Yeah, Kahuo.
So niliingia pale ile shule had a thing, bro. Kulikuwa na wase wa music festivals wanachezaga band fulani inaitwa Percussion, na walikuwa naenda mpaka nationals, and they were almost the only thing nationally they were known for.
Yeah, percussion.
Wanaenda gala night nini. So nakumbukaga it was their very cool group manze, wamepiga madon touch zao, Wamefinya matroza, kuna mabagi nini. So hiyo ndo group niliona nataka kujiidentify nayo sana juu ya love yangu ya music.
Yeah.
But ilikuwa na rules, mono hawezi fanya vitu kaa hizi, kuja tu study, unaweza ingia form 2 kibahatika. So mi how nilibahatika kuingia band ya percussion form 1. Kuna boys alikuwa anaitwa Joel, alikuwa anacheza instrument inaitwa marimba.
Yeah.
Marimba is a melodic xylophone, ni mambao ziko zinakaa piano, sijui kama unazijua.
Ni ile. Yeah, nafikiri naijua. Mtu ifinya.
Si ya shaking, hii ni kayamba.
Because najua ni nini? Yeah, hiyo ni kayamba. Lakini pia ni nini the same, zinakaa the same ama? Inadui?
It's more like a table, inakaa meza, but iko na ki resonant whatever box chini.
Oh, yeah. Yeah.
So ni mambao zimekatwa in different lengths, so zinaenda zikidecrease in size. The lesser the size, the higher the pitch. So hivo, so una form melodies out of it. Ai, ilikuwa ina sound dope sana.
Dope. Yeah.
So mi nilikuwa naenda tu kwa kioo akifanya practice zao, 'cause when music fest zikifanyika, I think second term, walikuwa na gear on for practices. Joel akagonjeka. Alikuwa acheza hiyo instrument na wanaenda nationals. Hey, wakauliza, "Hey, nani atacheza hii kitu?" Mi nikasema tu kiumalamala, mimi najua kucheza, na sijai guza hiyo kitu.
Yeah.
So hey, hebu cheza tusikie. Mi nikaenda, boy moja akacheza, alitoa Ebe, akacheza stuff inaitwa hiyo melody. I was the closest kenye Joel alikuwa anacheza.
Yeah.
I was the closest person to play, to replicate what Joel was playing. Wakasema, "Hey, huyu kijana ndo tunaenda na yeye na show."
Mm.
Ilifika pia Joel akarudi sawa, akarudi. So mi nikakuwa induced, lakini sikuwa induced.
Yeah.
Mm.
That was the first time nilienda festi nikiwa form 1.
Yeah. Oh.
Sasa nikirudi, hakuna form 1 alikuwa ananiambia shit.
Yeah.
Hamkuwa na hiyo juice, eh.
Yeah.
Mi mjanja ni mjaiona madem, mjai, it's like since then hadi form 4 manze, mi hadi mock yangu nilifanyia kwa basi.
Yeah. Oh. Oh, juu hizo ma festivals.
Manze juu I have to perform nini. So by my fourth year nikakuwa under patronage ya the late Mwai Kibaki, nina perform gala night manze, kapoa sat fulani na ekaga mzuri sana.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Tulikuwa position 2, nilikuwa position 2 countrywide. Mse fulani wa coast. But pia academically I was good academically, especially strengths zangu zilikuwa English na hesabu na vitu zote zina deal na science.
Yeah. Yeah.
Kuingia high school nilipoteza focus kidogo, juu ya excitements ya vitu huku unafanya
Oh, okay. Yeah.
Mm.
zinakubamba. So vitu kama bio na chem zilinitoa timing sana.
Oh, okay. Yeah, ma fizo.
Fik nilikuwa poa.
Yeah, 'cause na guess ndio weze uend up ukifanya like aviation, yani or aeronautical engineering.
Yeah.
Yeah, lazima ingekuwa fizo ilikupeleka.
So what happened is like kitu kaa hesabu, nilikuwa strong sana na hesabu, but nikaanza kudidimia nikiwa form 2, form 3 kadidimia sana hadi form 4 first term and second term.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka mock, the pre-mock, like kuna ile exam inaitwa pre-mock.
Before mock nilikuwaga na C.
Yeah.
C kwa hesabu. Mzee wangu alikuwa disappointed sana juu alikuwa ananijua mi ni msee strong sana kwa hesabu nini.
Yeah, love.
Nakumbukaga mwalimu fulani aliambiaga kwa prayers day, aliambiaga madhangu, huyu alijijoin na kikosi ya watu wa music. Kulikuwa na kasumba fulani, mentality tu mbaya wase wanafanya music.
Yeah.
Huyu ni ngumu kwake kupita na utaona hii hesabu akipita akujie kitu kwangu utaona.
Yeah.
So ikanieka bitterness. Hakuna hesabu kitu nilikuwa nachopia ka dhafu manze. Ndo madhafu na fik na English zinaenda pamoja.
Yeah.
Hizo ndo zilikuwa strong points zangu. Manze niliwa from C to A.
Yeah. Oh.
Manze hesabu. But aggregate ilikuwa B plus.
Fizo?
Fik ilikuwa A minus.
Yeah. Yeah.
English B plus.
Yeah. Oh.
Kemia na biolojia kiliniramba.
Oh, 'cause mi bio ndio ilinilamba. I think bio nilipata B. Yeah, na vile baadaye nilikuwa kama nikakuwa interested na reproduction, nashindwa ni aje.
Hey, you Ah.
Yeah, bio nilichomaga, but 'cause mi chem na dhafu zilikuwaga zangu. Hizo nilipataga A, hizo.
Hey, nice, nice.
Hizo nilikuwaga, yeah, 'cause mi nilikuwa napenda dhafu sana. As in, yeah.
Critical thinkers. Wase wengi who think critically wanapenda, I'm sure hii ni kitu yako.
Yeah.
Kudigress kitu unaipasuanisha yani.
Yeah. Unataka kuiangalia uone.
Dhafu inafunzaga mtu kufikiria kitu critically sana.
Yeah. So unafeel nini juu ya STEM in Africa, uni? Science, technology, engineering, mathematics. 'Cause unasikiaga vile it's so easy to get a scholarship ukienda States, for example, even kustudy.
Yeah.
Ukipata scholarship ya one of those STEM nini ni easier than arts. But Africa ni kama mufil, ni kama STEM haimata.
Kwa nini?
Do you yani like saizi ukiuliza, ukienda State House ubonge na Ruto, I don't think ata insist on the importance of STEM. But US, I think even Obama, one of famous speeches Obama ilikuwa akiteta vile US ina fall back kwa mathematics.
But mi naona ni important kwa sababu I think hata Ruto, the same guy umebonga wa prezo, nimeona interview yake akibonga kuhusu importance of story ya raw materials.
Yeah.
And you can imagine like IMF loans zenye tunalipa as a country, tunalipa 8 times more than other countries juu ya kitu wanaita risk factor.
Yeah.
Ati unajua ukipewa loan wana calculate risk factor, risk yenyu iko higher than other countries.
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini? Na most of the resources that even international brands depend on them come from Africa, you know? So umse alikuwa anabonga kitu fulani inanibamba, alikuwa anabonga na wase, nikaona intellect side of him. Kwa nini hizi resources tuko na iron ka raw material, mbona ikuje ichukuliwe, inaexportiwa, inaprocessiwa, wanatuuzia sama products za iron yenye yetu?
Yeah. Yeah, iende inarudi huko ikiwa expe mbaya.
Hii tripod bro, unajua vitu za equipment za camera vile ni expe bro.
Yeah.
Wewe unajua tu equipment za camera vile ni expe.
Yeah.
Hizi stuff zote ziko huku, lighting nini bro, hizi ni vitu zote unaweza ijenga kwa Kenya.
Yeah.
We just don't have the technology.
Yeah.
Rather we don't have the knowledge to.
Yeah.
So I feel science nini, mi hadi mtoi wangu bro, apende mziki asipende, lazima ajue science because it's so liberating kujua how things work.
Yeah.
Unajua like naweza kastaje hii iron ikuwe a tube, you know, just that bro.
Yeah.
Imagine nyumba zote zinatengenezwa, hakuna kuimport ati machuma, ati mabim za chuma, mbona zifinyia tu huku, you know? And there's nothing that you see that haijatoka kwa natural resources.
Yeah.
So ukianza kuangalia kila kitu, simu bro, simu iPhone, is it Congo or what country bro?
Yeah. Yeah, ni Congo. Waga na kuna vitu waga lazima zitoke Congo ndio.
No, vitu zingine hata unaonaga ujuangi hizi wars zinafanyikaga Africa ama ni organic ama ni initiated by some wanaeka political instability.
Yeah.
Unapata urezo wa huko anapigana na msi mwingine hawezi kurun nchi.
But kuna kitu inaangaliwa on a wider scale.
Yeah.
Yeah, so I feel ni important wase wakilearn hizi vitu, tutaanza kuwa na more factories in Kenya, ma plants za kumake.
Yeah.
Bro, kabla upatane na kijiko imeandikwa "Made in Kenya", kijiko tu ni hard ya chuma.
Yeah, ni hard, ni hard.
Hata kuniambia hii knowledge yote Kenya watu hawezi kunja, hawezi tengeza mashini za kunja kijiko,
Ni hard. Yeah. Si uchoma.
sufuria. We have glass, we have nini, we have I feel it's very important, and it may not be an immediate effect ati tutaiona, oh, watu wamesoma, wamegraduate, wacha tuanze kuona.
Yeah.
It's like a whole generation needs to go through that system, probably 10 20 years, ndo saa tuanze kuona
Yeah. Na tuta create jobs.
hiyo mob sana. Alafu ujue hatutakuwa tunahitaji maloans.
Yeah, tuta create jobs.
Hiyo ni liberating, bro, liberating sana.
Yeah.
And I feel every African leader who speaks about that anakuwaga amewekwa kwa red, anamakiwa juu sa umetoa power ya nchi zingine.
Kusunza fit. Yeah.
Hivyo ndo watu shika magwado.
Yeah.
Oh, unapatiwa mado do, wanajua huwezi lipa, na hiyo do kwanza mnaambiwa hii pesa 80% mweke kwa climate change.
Yeah.
So pesa ina develop nchi yenyu ni 30% of yenye mmeomba, alafu naambiwa lazima like nilicheki manze, Kenya pays like, I don't know, it's $5.8 trillion.
Yeah. Yeah.
Correct me if I'm wrong, $5.8 trillion.
Maybe shillings. Dollars hatuwezi. Tumesota mbaya. Shillings. Dollar.
I don't know where I got that.
Yeah.
Nilicheki Ruto akibonga kwa hiyo whatever. You can imagine if unaenda kunegotiate, which mi niliona ina make sense kwangu.
Yeah.
Politically tunaweza kuwa tuko different na msee, but mi niliona venye msee anabonga ina make sense kwangu. Imagine IMF ipatie Kenya grace period ya ka 10 years.
Yeah.
Vile tu unaweza enda kwa bank useme, "Hii ni aje, mi nataka ku restrategize payment plan ya hii loan yangu, nipe waiver ya 5 years, 10 years." Hizi resources already zitakuwa directly available kwangu. Alafu hii dosa Kenya inafanya ni hiyo kitu unabonga kuhusu, like inaanza kuinvest on to hata kaa ni hizi factories, nini, plants, plants, plants.
Yeah.
Wahindi wameemploy Wakenya wangapi, bro, kwa mafactories?
Yeah. Yeah.
Wengi sana. Mhindi mwenyewe kampuni akipass, God forbid, Wakenya wengi wataumia.
Yeah.
There's so many. Hata unapataga wasee wengi sana wanaishi karibu kwa slum areas, wanaendaga kuwakia kwa hizi factories. Embakasi, shule yangu ilikuwa Embakasi, nilikuwa naona mamillers wa unga wamechrome huko, na ukiona the African bro, watu wana chrome kwa mlango hata ni kama zisifungwe asubuhi.
Ah.
Ka ushaishi, ushaistay karibu na pipeline, unajua hizo manani ziko hiyo area. I think the future is production factories, nini, hata kama ni product, chupa kama hii inakuwa manufactured huku, ina bring down the cost of purchasing this thing.
Yeah. Yeah. Everything.
Yeah, man, ina create employment opportunities.
Kenya waga tume nini. So after Kahuho, so ndio mtu a study aeronautical engineering. None of the major universities do that, eh? Lazima ugo eh.
No. No, hiyo ni it was actually the only one hiyo time. Sahii naona Moi University wamelink na wao, wanaoffer hiyo course pia, but ni East African School of Aviation ko Embakasi, hiyo North Airport Road.
Yeah. So ni East African School of Aviation. Yeah.
So yeah, hapo nimefanya, nikafanya for 4.5 yeah.
Sio time Buddha alikuwa proud mbaya ma.
Sana sana. But sasa acha nikushow the bitter story.
Yeah.
Hivi nimeanza kufanya story za mziki.
Yeah.
Aye, ilikuwa inakaa ni kama hii shughuli yote tuli waste.
Yeah.
Unataka kuniaibisha, unajiita msanii, msanii, msanii kitu gani? You know? Wazazi wanafikiriaga hapana, there's no way. Na understand juu kwao still hakuwa na opportunity ya kuona wasanii around them.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unakaa mimi mtoi wangu akiniambia nataka kuwa msanii, at least naweza angalia kichwa hivi nione Bien, nione Khaligraph, nione Nadia Mukami, nione Jovi.
Yeah. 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 Yeah.
It's like enyewe si mbaya.
Yeah. Watu.
Fanya mziki yako, lakini focus bado. Mi bro, ilikuwa ni kama unafanya, unataka kuwa msanii, ni kama ni kuwa mwizi. It's like hawataki, hawakuona future yake, hawakufanya nini, but thank God we here, man.
Yeah. So vile ulimaliza hii East African School of Aviation, it take how long kabla get job?
'Cause nikiangalia
I had a year, nilikuwa na one year nje.
Kwani ulianza immediately after form 4? 'Cause nikiangalia age yako, si nilicheki we ni msewa 96.
Yeah.
So 96 inamaanisha saizi uko 27.
Yes.
Kuko 27 na usha work mpaka ukakuwa retrenched. Natry kuona ulimaliza kampo ukiwa?
Hiyo place tulienda UG was on our third year on campo.
Yeah, okay.
Tukaenda for a whole year induction training
Yeah.
Uganda, ilikuwa inaitwa Soroti Airbase. So kwa aviation unajazanga ni kama log files, unajaza hours zako.
Oh. Yeah.
Same way pilot anajaza hours zake za flying, wewe unajaza hours zako za maintenance. Nimekuwa nikifanya maintenance kwa hii engine this type for this long. So unajaza, ilikuwa ika si logbook, kuna vile jina tulikuwa naita manze, hiyo book unaijaza.
Yeah.
So hiyo ina count as experience for you.
Oh.
Tukienda Wilson huku aviation ni Wilson ama JKIA.
Yeah.
So it's either upate job hapo ama hapo ama any other local whatever. Juu nasikia sahii kuna makampuni zimecome up mpaka Ruiru. Ruiru kuna kampuni ya machopa iko huko anafanya maintenance, but chances ni slim sana. Umeona tumegraduate tukiwa wase kibao.
Yeah.
Or the defense now, sa uende kwa jeshi, kwa Air Force. So si tuli kusumbuka, unasumbuka, una put application, una put application. In the meantime bado mi nafanya production.
Yeah.
Tukaingia Wilson. Wilson tumepiga tumepiga tukashika.
Wilson sa ilikuwa ni job sasa ama hii ni bado part of school?
Tuliingia bado kama induction.
Oh, okay.
Midpoint ndo tuliingizwa whatever.
Oh, job.
So tumepiga tumepiga. In the second year, stuff ikakuwa crazy.
COVID.
Covid ikahit. So bado tunaingia kazi lakini amkanjui amfanyi nini.
Yeah.
So unaanza kuingia kwa manegatives. Kwako it makes sense, lakini una hope kitu itakame up.
Na hii time unatengenezea wase ndege kitu ya kwenda nayo kwa hewa na ujalipwa. Unaseti tu maredink.
It's not like ati mi ndo main, unajua,
Yeah, but still I'm assuming ama wengine walikuwa wanalipwa sini.
kulikuwa na there are classes in that. Kuna mtu tunaita maintenance kama overseer, line, kuna base engineer na line engineer, then kuna technicians, unaona?
Yeah.
So si ukiingia hauwezi kwa umefika hapo. Kuna wase tulikuwa na work like mse mmoja anapewa job, anaambiwa huu ni msee wa hii period, huu ni msee wa hii specification ya engines, huyu atadeal na turboshaft engines, huyu atadeal na hizo rotorcrafts.
Yeah.
Mnawaka under huyu msee. So job cards mnapewa, mtaliaise na huyu msee. Huyu msee ni important kwenyu.
Yeah.
Na kuna licenses za engineering. Sasa huyu msee ako na license, nyie hamna license. Ina come about work. Hey, kupata license Wilson unapiga lap, utapiga lap miaka kaa 5 na maexam ukidunda, unafanya exam unadunda, hizo exam zidundwa sana, sijui mbona, sijui kaa ni kucontrol wasee wasipate license.
Yeah. Yeah.
So huo ndo msee important. Nyi wengine, to an extent huu msee anaweza fanya hiyo kazi peke yake, but less quicker than with you guys.
Yeah.
So kampuni I make profits, ina kukuweka hapo I make sense. So si tukakuwa retrenched.
But nataka kuunderstand hapa hata hapa Wilson. So hapa Wilson kuna kuwaga na company za flying, sindio? Na pia sasa kuna hizo za repair and engineering.
Kuna AMO na inaweza kuwa ni kampuni moja. Actually kampuni moja iko na AMO na AOC,
Moni?
Aircraft Maintenance Organization, and then now there's the Aircraft Operator Company, if I'm not wrong.
Yeah.
Now aircraft operator ndo una deal na vitu za job, nini nini, but AMO, for any aircraft operator company you have to have an aircraft maintenance organization, either yours ama you're liaising to another company.
Oh, okay. Yeah.
Unaona, it's like naweza kuwa ni kampuni Naweza kuwa ni kampuni yangu, lakini mi sina capacity ya AMO.
Yeah.
So na kama naambia Mwafreeka ni aje, wewe unaonaga unatengenezaga hizi ndege za type niko nazo, wewe ndio utakuwa unanifanyia maintenance. Unaona, I have to pay you, unani bill kulingana na hours za, yeah, that's how it goes.
Yeah, oh. So lakini kitu interesting ni we saizi ukitengeneza do mzuri ujigetie ka aircraft, unaweza kuwa tu unaimaintain we mwenyewe ile design.
Lazima nifanye due diligence, ni register na register AOC.
Yeah.
In Kenya you can't own an aircraft. AOC I'm not sure, but it has to be, ni kama insurance.
Yeah.
Hauwezi tengeneza ndege na uifanyii maintenance because it's not safe to fly and you don't have your own road.
Yeah.
Airspace inashariwa na wasi wengi, so unarusha tu ndege yako na haiko fiti, unaweza angukia nyumba kubwa, uko crazy.
Yeah.
So it has to be maintenance inafuatwa na lazima unalipa insurance pia. So that's why most people don't own aircraft, they'd rather lease aircraft because it's crazy.
Yeah.
Chopa moja inaweza kucost.
Chapa mob.
Yeah.
Oh, so hii time ya COVID nini ilikuwa affected? Hakukuwa na travel ama like?
Yeah, travel zilibaniwa.
So mko mna chill tu.
Kwanza time za elections ilikuwa peak time. Juu sasa mi nilikuwa side ya choppers, politicians walikuwa wanachukua mahelicopters wanazibrand na makaratasi.
Yeah. Oh.
So unaona hii chopper imebrandiwa one one, hii iko kwa Jubilee, ingine iko kwa NASA. But like unaziona ni the same aircraft imebrandiwa. So hiyo ndo nilielewa hiyo business yenye hiyo nani. Na politicians walielewa hiyo biz sana ya kucreate hiyo noise.
Yeah.
Wengine wanaenda nani anapigwa na mawe. Nakumbuka kuna chopa ilipigwa na mawe.
Yeah, nakumbuka kitu kaa hiyo.
Tukakaa, nakumbuka tukirepair.
Hiyo ilikuwa ile ya Raila ama? 'Cause hii ya Raila kuna time.
Sikumbukagi, but ilikuwa side za Western. Nakumbuka ile side za Western.
Yeah, ilikuwa Western.
Yeah. Oh.
Ilikuwa hata hiyo time yenye tulikuwa na unfortunate incident ya, but ilikuwa neighboring company 540. Walikuwa na incident yenye ile ndege ilidunga mlima,
Yeah, ilikuwa Ngong Forest, hiyo area Ngong ama?
si Ngong, ilikuwa
Ile ilikuwa na madem pilot.
Kinangop. Ilikuwa Kinangop, hizo Aberdare Ranges, ilikuwa Aberdare Ranges.
Yeah.
Stuff kaa hizo nini, search and rescue nini, wase walikuwa na hiyo time yote. But sa ikafika COVID ikakam, like aviation ikaisha, cause unajua you can't quarantine in an aircraft.
Oh. Yeah.
I make business sense. Kiti moja ya ndege ni pesa fiti sana kwa airline.
Yeah.
So ambia mse akae hapo, alafu mwingine akae huko, mna fly
Yeah. Haita make sense.
caravan ina fly na watu 10 ama 7 na hey, yo.
Unless sasa walipe do ridiculous. Yeah. Hakukuwa na hizo like hapa locally wasa walipe do ridiculous kumove from one point to another.
Hakukuna make. Sijui sana. Mi nilikuwa na deal juu mi sikuwa kwa hizo fixed wing aircraft, nilikuwa na deal na chopper.
Yeah.
Chopper ndo unajua watu ilikuwa inaenda tu na watu wako na do. No mtu amelease chopper, alikuwa mtu
Kulistopa waka kama ngapi per day?
kulingana kampuni na punch, kuna chopper zinaenda gadi it's so
Yeah. In one day.
for all day.
Yeah.
Oh.
Power is like unaweza pata $1,000, 2,000. Same thing, even training kufly is the same, crazy.
Oh, na lazima
Oh.
Pilot wa chopper ametumia do mingi kushinda pilot wa walai.
niulize jo.
That's why alafu ni wachache sana wako IFR. Pilots kuna kuwaga na types mbili. Kuna VFR, VFR ni visual flight rules. Kuna pilot ako licensed kufly mchana, au wanapata mboka mob.
Yeah, oh, okay.
Cheki, but haezi fly ndege usiku, hako certified tu. Na pia ndege yake haiko certified tu. Kuna ndege iko na VFR rating.
Usiku.
Chopper, in my side za chopper, kuna chopper ulikuwa unasikia hii haiwezi fly usiku juu haina hizo instruments za VFR, it's not VFR rated. So, IFR rated, sorry. IFR ni instrument flight rules.
Yeah.
Sa ule ni msee bro, unaweza mwekea sun visor hapa kwa ndege, akutoe hapa na aende akulandishe mahali fulani, na umemwekea aoni shit, aoni kitu, anategemea instruments na maps na ya collision warning, weather inakaaje.
Yeah.
So hao ni wa Diablo sasa, hao ndo na wengi wengi wao mapilots niliona wanatokaga kwa the Air Force, wanakuga ma retirees wengi.
Oh.
Ukiona wale mapilot wa noma, Wilson wa chopper, wanakuwaga ma Air Force retirees.
Yeah.
Okay, si ati inasema
Yeah. As in, ina make sense, cause
Most of them, yeah.
ni tu 'cause huko wanapata all the resources, bro.
yeah, and
Wewe mwenyewe ukijambia uende upate IFR rating, bro, aiye, utaumiza mfuko na familia yenyu.
Yeah. Alafu pia lazima niulize saa kukiwa na kitu kaa hiyo, vile politicians wa Kenya waga wana this like inaitwa nini, boss syndrome.
Yeah.
Hakuna wale hufanya watu wana risk life 'cause ndege kaa hiyo, yani helicopter kaa hiyo, si lazima ikuwe kwa base by the time giza inaingia? So time ya campaigns ama hizo kama hizo saa zika hazitumiki.
Kuna zilikuwa zinafanyika, bro. Hata Sigi, kuna pilot anaitwa Sigi. Yeye ndio alikuwa na ile chopa ilishikiliwa na Mluya. Alikuwa Mluya ule mwenye sijui alikuwa Mlunja ama alikuwa nakumbukaga hiyo ni risk heavy sana.
Oh, yeah. Yeah, kwa Mlunje.
Unajua hiyo kitu imefanyika hivyo juu ya si yeye. So airline itamblame, we nini unaweka ndege yetu kwa risk, unaweka kampuni yetu, brand ya kampuni yetu ata risk. But unajua pilot akifly mahali kuna safety risks, unaambiwa hapana watu but ni mse fulani anakam, watu lazima waflock hapo.
Yeah, euphoria.
Alafu watu wajazoea kuona hii kitu, wanakuja, bro. Kuna kugana kwa chopa, kuna kuwaga kitu inaitwa tail rotor pale nyuma,
Yeah.
karota fulani kanazungukanga, kuna hii main, alafu kuna kengine kanazunguka pale nyuma.
Kwa tail hapo.
Ako ndo kanaitwa ka anti-torque rotor, ndo kana prevent ianze isi spin out of control.
Yeah.
Saka kispin high speed akaonekanagi, isipokuwa ndege ni, unless ndege ni shrouded, kuna different configurations. Kuna yenye inakuwaga tu free, akaonekanagi ile unaona ndege yote tu vile inakaa, but hotel kuna kitu inaenda speed teke, bro.
Yeah, mpaka ionekane.
Pedestrians wanauliangwa wengi, wanauliangwa kwa chopa. Ni hata ukishuka chopa unaambiagwa usitoke na that side. Sana sana unapata iko on the left side, unaambiwa uzunguke ndege hivyo uende huko ndio uende where inaenda, usitoke kama umeshuka hapo.
Yeah.
So unajua imeanguka, wasee watu wameona hiyo ni ule tumengojea, machifu washaambiwa politician fulani anakam. Ina create risk kubwa sana. So inabidi pilot ashuke, ndege bado ina run, anaambia watu msongesha watu huko.
Yeah.
Time ya ndege ku take off pia,
Lazima kuwe na mtu wa kuambia wasee. Alafu wa Kenya.
na watu wajui the risks involved. Kama hiyo kuhang, uzuri huo ni pilot experience sana.
Kwanza nini nili happen? Alimrudisha chini?
Alihang kwa skids. Skids ni zile
Yeah.
Ka stands hivi.
hizo stand za chopa.
Yeah.
Amehang kwake akakataa nayo juu anataka juu huyo politician wake. Pilot ana take off, unajua utajua haina side mirror, bro, hauwezi tell, but yeye ana experience forces, so yeye ana counter force juu yeye anafikiria ni weather ama nini, unajua he's an experienced pilot. So imagine umeenda na mtu ako na hours kidogo za flying, afikirie tu hivyo kitu inuke, asikie tu force fly. Juu unajua kuna ile ukirukia kitu kuna hiyo force.
Yeah.
Chopa ni kitu suspended kwa hii mast ndio imeisuspend, hii blade ndio imeisuspend kwa hewa, usikie kitu tu, bro, ni risk sana.
Yeah. Unaweza Kobe Bryant the situation, eh?
Hey, ni risky sana, but kwa hiyo story I think kulikuwa na rules zilitolewa na KAA about politicians.
Yeah.
When you land, si unaenda kimalamala mahali wase wako, it should be some meters, and anachukuliwa na gari mpaka hiyo place, which I felt was important.
Yeah, that's good. Oh, so rules zili come from hapo.
Zilikam, but ni after a mistake.
Yeah.
Wakenya kawaida.
Hizo rules ziko zinafaa, so vile hizo nemiwagwa nini, so since hatuwezi name after huu fala, tunge name after hiyo study. So vile inaitangwa the whatever rule ama the whatever law. Unajuaga states vile inakuaga, ka vile George Floyd maybe alifinywa shingo, kunaweza kamna and whole George Floyd law ile inasema,
Ah, yeah.
The Floyd law.
yeah, kitu kama
Aviation inafuataga Murphy's Law.
yeah.
Murphy's Law inasemaga anything that has been thought bound to happen shall happen, and immediate steps should be taken to prevent it. So sababu ukafikiria na hii kitu inaweza fanyika, like usema na hizi nyumba za Utawala zimekaribia airport, there should be immediate steps to be taken.
Yeah.
Bro, ukiangalia hapa ndege zikifly KQ, ndege overshoot tu kidogo runway, wase Utawala wana dedi cash crazy, ndege kubwa, no? But watu walisha develop na nani na wako na makosi kitini. Hiyo hata si kitu ya ku hii si kitu ya kesi.
Oh.
There should be same way with railway. Railway land, unajua inakuwaga na railway inafaa kuenda na land in case hii kitu itoke out of rails kimebeba petroleum products ianguke, at least hakuna, bro.
Yeah, kuna kona space. Yanguke.
Sasa utapata ni ma apartments watu na kwanza hiyo ndio zina marketiwa na billboards.
Lakini pia I think with you ina come back to discipline. Like sisi wote tunatafuta do, eh?
But nafikiria kunafaa kuwa na certain level of discipline ile wewe sasa as an investor you're like, I can't buy here because this can happen. Acheki.
Yeah, but
So tuseme permanent residence, for example, where with the knowledge you have, would you buy a house in place kama hiyo Utawala?
With the knowledge I have, no.
Yeah, tunacheki.
No.
Mm.
But so unajua, but so unajua, yo.
Because iki overshoot.
Na unajua tunasemaga kitu haiwezi happen juu haijai happen.
Mm.
Bro, inaweza kuwa in my 99th year, God forbid, in my 99th year, mtu akuje na ndege ame overshoot runway.
Yeah.
Na sasa hiyo ni Boeing 747.
Yeah.
Kimeshapita length ya runway na haezi inua.
Mm.
Ana head tuko hiyo mtaa, msikie waseka so mbili, so tatu ame, you know, just sasa ndio makesi zianze kukuja.
Plus wale walikuwa ndani, watu wanaweza iva.
Hapana, hizi mashamba zinakwaga bro.
'Cause kuna time hata Syokimau makeja ziliangushwa. Nakumbuka kuna siku, nakumbuka nikiwa na huu madha mmoja alikuwa analia 'cause walikuwa sijui na hazi yake walikuwa wameinvest all their money kwa hiyo nini. Alafu sasa gava ikasema iko too close to the airport, so those houses had to go.
Ni greed tu.
Alafu there is no one to turn to. Unajua saa hiyo ndo goba ya gava, 'cause I followed all the rules, I got all the licenses, I got all the what, but now eventually msana follow rules anakama nako like, z this shouldn't happen. Alafu sasa inakuwa ni time yenyu yako.
I feel hiyo ndo kitu yutu peleka nyuma sana ka Africa. Hiyo greed
Yeah.
Mm.
inafanya corruption tu ikue. Juu kuna mtu alipeana hiyo license na hiyo nani akijuaga hii shamba haifai. Lakini ukinichotea hivi ndakutolea. You know? It's crazy.
Mm.
Hata barabara kuna barabara zinakataa kujengwa juu ya watu wamejenga mamall.
Oh.
Mi kwanza kwa my mom side, huko Githunguri, there's a road that's supposed to pass Githunguri and ishikane na Uplands. Inapitia Kamba, inaenda, it's a very convenient road juu imejoin na Ruiru. Kutoka Githunguri hadi Ruiru ni bypass.
Yeah.
Like ukiwa Kiambu si lazima uingie tao.
Mm.
Ukiwa huko si lazima uingie tao uende Ruiru ama Thika Road. Ama ukiwa Thika Road si lazima uingie tao uende Limuru.
Yeah.
Unatoka Thika Road una branch hivyo na Ruiru hivyo, inakutoa huku mbele ya Limuru.
Oh, that okay. Yeah.
But hiyo road haijaitengenezwa since nikiwa mtoi. Ma court cases. Juu za mtu ataenda asimamisha, ambaye hiyo court hearing ni mwaka mzima.
Yeah.
Mm.
It doesn't make sense. Na mwingine ako na nyumba yake, hearing ni next year. Nini, you don't know if wanakanja majaji ama I don't want to know, bonga kitu sijui, you know.
Mm.
Corruption ndio inaturudishanga nyuma sana.
Mm.
And hata ma leaders wakikam, mnadhani mtu amekuja kuwatolea, huyu mtu atakuja kutuchenjia. But tena analambishwa kitu hajailambishwa kwa maisha yake.
Mm.
Probably anapiga hesabu. I'm just giving you an example.
Yeah.
Imagine we ni judge, unapewa mshahara probably ya do ngapi, judge wa high court ama Supreme Court, mshahara yako ipe kaso 3 so 4 punch. Mi nakwanya kwa mimi hii kesi ya nyumba yangu, hii kesi ya mall yangu, na kulambishia mita so 4.
Yeah. Unaangalia hii.
Unaangalia umebakisha miaka ngapi uretire?
Mm.
Utaipata hiyo do kwa maisha yako?
You'll need 1,000 years.
Yeah.
Because kama unapata 300K.
Si ni chance ya kuomoka.
Yeah.
Mm. Mm. Na jaji anajua kucalculate time.
Unasema fuck the Kenyans. You know, na sisemi ati mimi najua judge yote, msikuje kunikimbiza hapa.
Yeah.
Oh, I'm just giving a possible scenario, and we've
Ah, si. Yeah.
Eh.
seen it in Kenya. Si judge, kuna maclerks wa land, you know, watu wa maps, wa nini, wa survey, you know, all of that shit is because of corruption. Na utapata vitu zinafanyika like
Yeah, but
so ina impede do you know mtu akijua anaweza take 1 hour kwenda Nakuru ama kwenda Naivasha from Thika,
yeah.
you know, itafanya busy anze kugrow along all
Mm. Yeah.
Yeah.
those areas na ziko inhabited.
Kugrow along those, yeah.
So watu waache kubishana na kama venye Kitee ilibeba wase. Kitengela was derelict.
Yeah.
Si nikiwa mtoi Kitengela was derelict.
Yeah.
Sasa bro, kuna mtu anastay Kitee, hata hana need ya kwenda Nairobi bro.
Mm. Mm.
Na hiyo place ilikuwa kichaka.
Yeah.
Ilikuwa kichaka bro. Hey.
Mm.
Oh, alafu nini, uko buda mfanya mpaka niko rada. So pia nafikiria Nairobi West iko too close to Wilson according to wewe.
Kuna nyumba ziko too close to Wilson. Yeah. Na mi nasema hivi because I don't care. I'm not employed in Wilson.
Yeah.
Right now I don't care.
But is Tmall far enough according to wewe?
Scare.
Is Tmall far enough?
Depend, you know, just how you depend with the rating of the airport or airstrip.
Yeah.
The airport can handle aircrafts maximum this size. Kuna ndege hizi land Wilson.
Yeah.
Antonov haiwezi, Antonov ni ndege fulani za Marashia kubwa sana.
Yeah.
Haiwezi land Wilson. Like if you go to a place like LD bro, Kuna land kubwa sana to and fro, like hata pilot overshoot, unajua tu mtaenda kwa manyasi. Yes, wing inaweza kuguza chini, lakini you know, but hapa kuna kitu haiko right, kuna kitu haiko right.
Yeah.
But who am I?
Yeah.
Who am I? I'm just a young guy in the system, just observing.
And no, you're just an aeronautical
No, yeah.
I'm just observing, unajua, na hizi vitu ziukuwa like najua kuna hii culture Kenya sana, oh, unaongea sana, nafaa zimwe.
engineer. Yeah.
Unajua mbona una get that to a national audience? Hiyo information haifai kuwa. It's the truth, bro.
Yeah.
Watu wamenyamaza, watu wamenyamaza na but you can imagine mtu ametoka ocha, first keja ameishi ni hapo nyuma ya Wilson, bro, hapo Deep West hapo.
'Cause pia vile nasema Yeah, ni risky. Yeah.
So mtu kaa huyo huwezi mjudge. Amenunua nyumba hapo, yeye ame make it, ame. But saa yeye hata jui anything about aviation. Unajua ile siku inakuja kubomolewa atafeel aje?
'Cause nakumbuka hata tukihave hii conversation, tulihave hii conversation ya kuwa karibu na Wilson, tulihave the conversation na Flaco.
Yeah.
And I think Flaco was more worried about the noise. So Flaco, I hope umesikia hii jo. There is worse things that can happen than the noise.
Eh? Flako anasema kuna noise mingi.
'Cause alikuwa anataka kumove. Yeah, alikuwa anataka kumove away from hiyo nini. But saizi unajua wewe unabonga juu hiyo danger. 'Cause usahau, that's why it's called an accident.
Eh, ni crazy.
Unajua ni hivyo?
And you know, let me tell you the craziest thing. 99% of all flying schools in Kenya are in Wilson Airport.
Yeah. Yeah.
Fikiria.
Wa?
Yeah.
So ile school student ataenda first solo flight itakuwa Wilson. 99, si, kuna chuo zingine hata Isinya kuna airstrip Isinya, but ujue hivyo. It's crazy, but yo, ni Kenya, bro, hatuwezi do anything.
Until someone does something.
I mean, it's good for if we young people can get that, but hii si kitu inaweza change kesho, niko 100% sure. Ni kitu itatake hii convo watu waichukue na waembrace, ndio ikifika mahali kaa 10 years from now, who knows, probably Ndovu is gonna be in politics that time. Wale wase watakuwa like minded to change hizi stuff.
Yeah. 'Cause afadhali wasa wachotewe wa move than alafu pia ukichotewa usikue greedy, 'cause pia angalia life yako vile tu umesema hiyo Murphy's law.
Yeah.
Yeah.
Yeah, like can ish happens, man. Like wasa ucheza.
Vitu zingine hata like petrol, wewe unasema hivyo, unaenda Buru unaona petrol station, bro, iko chini ya apartment.
Oh, yeah.
It's like roof ya peti, nguo zako zikidunda zinaangukia roof ya peti.
Yeah.
Oh.
Wewe una imagine mtu anaangisha jiko kwa balkoni yake siku fulani ianguke tu, ama ile siku lori zinakuja, trailer inakujanga kupark whatever.
Ama hizo ama hizo nini dhande ziflare huko.
Eh, by the way, jina yangu, jina usiharibu kitu mzuri wewe.
Yeah.
I was trying to, nilikuwa tafuta mahali tatumia hiyo stuff cause dhande ni
Yeah.
Eh, manze.
sparks.
Yeah, ni sparks.
Yeah.
Oh.
Yeah.
'Cause hiyo vile umesema hivyo imenikumbusha nyinyi mlikuwa too young hizo siku. I think even by the time ikuwa inaangushwa ndo mlikuwa mmeanza kumea fudhi, so ndio.
Ii.
Thanks.
But nini?
Ii.
Unakumbuka ilikuwa F1?
Iko nini?
Wapi?
Ilikuwa F1 ama F2? Hii ya Koinange Street ilikuwa chini.
Yeah, ilikuwa ni that's F.
Ah, F2.
Hiyo yenye iko, hiyo ni F1.
Ilikuwa F1.
That's F1.
Gani?
Ilikuwa chini, kulikuwa na petrol station chini.
Iko Kenyatta Avenue.
Alafu ilikuwa like it was such an engineering masterpiece.
Red, red. Yeah.
Yani an
Yeah.
Oh.
architectural masterpiece. Unaikumbuka?
Looks like it's inside a disco ball.
F1 Z Z Z.
Eh.
Unacheki hapa ukipita A&M ukienda stage ya GPO.
Moja F2. Ah.
Si kuna hiyo shell iko hapo.
Eh, eh.
Alafu hapo juu there's a funny shaped building, eh?
Zi iliangushwa, haiko?
Eh, uh-huh.
Iliangushwa. Yeah, there was.
There was, Iliangushwa.
There was. Oh yeah. No wonder there's so much light up, eh?
It was an architectural masterpiece.
Yeah. Yeah.
Lakini every time ulikuwa hapo ndani uko unajiuliza, what if petroli, 'cause kuna petrol station downstairs, what if petroli inaletwa, alafu usisahau kuna walevi hii area, kuna mlevi mmoja anaweza kuwa akismoke alafu amue iko nene ja, alafu watu wanaweza iva
Bas.
Oh.
'cause petroli waga inalipuka.
Kwani Sachangwan kitu kidogo tu ya
Yeah.
Yeah.
ufala ilikost lives za wasee wengi sana, mpaka sahii ni memorial.
Ilikuwa malice tu. Yeah.
Sahii mi travel sana, mi hupenda madrive sana, unaona gani memorial, unajiuliza route ya hii kitu ni ufala tu ya msee mmoja,
Yeah.
Yeah.
mpaka sahii it's a national memorial. You know? So and that's humanity. Before hata aviation wanaongezaga strict rules after kitu crazy ifanyike, strict rules, kitu crazy ifanyike.
Yeah.
So you better Afadhali wewe unaishi tu kwa kichakani kwa the digs, lakini uko safe manze.
Yeah. 'Cause hata nikiwa kwa like my in-laws, kwa time nakunga nikicheki, 'cause hao wako Utawala but wako far from the airport.
Yeah.
But nakunga nikicheki ndege, kuna ndege nilikuwa naona ina struggle kwenda juu. So kwa time kuna vitu haufai kuangalia mpaka, yeah, mpaka
Unaiona hivi, unaona na macho unasema ina struggle tu ingine.
Mm.
baadaye nilikuwa na watch news jo, nilikuwa na expect nisikie news juu ya hiyo ndege.
Yeah.
Mm.
So natry kuimagine na hiyo niko far from the airport but still enough kuanza kufikiria hii kitu ina struggle yani, which of course ilikuwa bullshit, it's just my vile tu umesema, but still nakuonyesha how close to the airport watu huwa na and it's dangerous.
Mm.
Pia kuna nini, kuna ndege I think ndogo ishaangukaga pale Ololo Kaloleni kwa back in the days, hiyo bado pia mkiwa young and
No.
Mm.
ish. So
Mi mzae unichapia hadi you know Eastleigh, you know Eastleigh there's a base, air base.
yeah.
Yeah.
Kuna ndege I think ilikuwa Hercules. Hercules ndege kubwa ya training ya nani manze,
Military.
Mm.
ili stall huko karibu na manyumba. I think it's a 90 something.
Oh.
Mm.
Crazy.
Yeah, ni dangerous, ni dangerous. Damn. Yeah.
But hizi vitu sahii ukiambia, unajua hii ndo shida sasa. Hatuna do enough Kenya ya kufocus even on such things.
No.
Sahii ni focus on how food is gonna be cheap first.
Yeah.
Mm.
Uweze ati hiyo ndio agenda yako ka MP wa Lang'ata. Ati Jalas sasa anapeleka motion, watu wanampiga.
Yeah.
Wewe unafaa kufikiria ama tutapata maji ama you know. Yeah, crazy, crazy. Yani tuko
Yeah, but bila corruption, tunajua those people can get a good payday and they move. Because don't forget, if you're using the house as an investment,
exactly.
Yeah.
then get the investment and let's save your life.
Mm.
Yeah.
Unajua. Yeah. So kuna kuwaga na nini, so still pia lazima nikuulize basi unachomeaje KU na we si mtu wa KU?
Yeah, bro.
Because unajua vile uko unachomea KU, mi nilikuwa najuaga we ni student wa hiyo place.